Familia moja katika eneo la Junju, kaunti ya Kilifi inalilia haki kufuatia kifo cha mwanafunzi wa miaka 15 anayedaiwa kupigwa na mwalimu wake. Ripoti ya upasuaji wa maiti imeonyesha kuwa marehemu Ernestine Tunje alifariki kutokana na kuvuja damu kichwani baada ya kugongwa. Babake marehemu Alex Tunje anasema mtoto wake alianza kulalamikia maumivu ya kichwa kabla ya kuzidiwa na kufariki. Familia na mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa wanataka serikali kumchukulia hatua mwalimu anayehusishwa na kisa hiki. Naibu kamishna wa Kilifi Kaskazini Samuel Mutisya amesema uchunguzi unaendelea na kuwataka walimu kufuata sheria ili kuepuka visa aina hii.
Kudiscipline mtoto. Sheria ni nyingi ambazo zimekataa hali ya kuchapa mtoto. Kwanza tuna children rights, ile haki ya mtoto imekataa sana mtoto kuwa subjected kwa ile hali ya kwamba ni kama kitu ni dhuluma kwake. Na pia Basic Education Act imekataa. Kama mtoto amekosa, kuna zile taratibu za kuadhibu mtoto, na hizo ndizo tumekuwa tukisisitiza sana kwa walimu wetu kwamba sisi wote ni wazazi. Mtoto amekuja, pengine unaweza kuona amekupotezea heshima, ita mzazi wake, kaeni chini, ongeeni, mtoto azungumze.
Waziri wa huduma